Ikoni.
Mikwambe English Medium Pre and Primary School. Risala ya wanafunzi wa darasa la awali kwa mgeni rasmi katika mahafali ya kwanza Novemba 2024. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema, kuamka salama na kuiona siku ya leo. Pili, tunachukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu na kuungana nasi leo katika sherehe hii ya mahafali ya wanafunzi wa awali wa Mikwambe English Medium Pre and Primary School mwaka 2024. Ndugu mgeni rasmi, pia tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipoishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha mambo yafuatayo. Kwanza, imetoa fedha kwa ajili ya kugharamia ujenzi wa shule yetu pamoja na kuendelea kugharamia malipo ya mishahara kwa walimu walioajiriwa na serikali. Ndugu mgeni rasmi, pia tunachukua fursa hii kuwashukuru wadau wote wa elimu kwa kuendelea kushirikiana nasi hadi leo hii ambapo tumefanikiwa kufanya mahafali ya kwanza ya darasa la awali hapa shuleni. Kipekee tunapenda kutambua mchango wa watu wafuatao: Mkuu wa wilaya ya Temeke, Mkurugenzi manispaa ya Temeke, Mheshimiwa Bunge jimbo la Mbagala, Mheshimiwa Meya wa manispaa ya Temeke. Pamoja na mafanikio ya kitaaluma, shule ina changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikikwamisha maendeleo ya kitaaluma. Changamoto hizo ni pamoja na vitabu vya ziada ikiwemo vitabu vya hadithi kwa watoto, vifaa vya michezo kama vile mipira na bembea. Tunayo changamoto ya ukuta, yani fence ya shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, zipo jitihada ya kamati ya shule kwa kushirikiana na mwalimu mkuu pamoja na wazazi ili kupunguza changamoto hizi, lakini bado tunahitaji msaada zaidi ili kuzipunguza na kuzitatua kwa lengo la kuwezesha mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia. Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini yetu kuwa mafanikio na changamoto zetu zimesikika kwako na kwa wadau wengine waliofanikiwa kuwepo hapa leo. Hivyo tunaomba kwa kadri hali itakavyoruhusu changamoto hizi zitatuliwe kwa lengo la kuboresha taaluma shuleni. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara nyingine sisi wanafunzi, walimu, wazazi na wageni waalikwa tunashukuru kwa kufika katika mahafali hii na kujumuika nasi kwa pamoja. Tunasema asante sana. Karibu Mikwambe English Medium Pre and Primary.
Kwa majina naitwa Gervas Samson Miombe, ndiye mwenyekiti wa kamati ya shule Mikwambe English Medium. Tukio hili la leo ambayo ni tarehe 2 mwezi wa 11 ni tukio ambalo la watoto wetu wa nursery wa shule hii.
Nyuma yake aje
Ni tukio la kwanza shule hii toka ianzishwe tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2024, yani mwaka huu. Kwa tukio hili mimi niseme kwamba awamu ya kwanza nimshukuru Mungu.
Nyuma yake aandaliwe Elisha Charles Rutaunga.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ndio alituwezesha mpaka siku ya leo kupata uzao wa kwanza wa kuhitimisha our nursery school. Lakini niseme kama mwenyekiti kwamba cha kwanza kabisa nimpongeze na kumshukuru mama yetu mpendwa, Mama Samia, ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kutupatia shule hii katika wilaya yetu ya Temeke, kata ya Tuangoma, maeneo ya mtaa wa Mikwambe.
Nyuma ya Elisha aandaliwe Furahia Rashidi Mloka.
Shule hii kweli ni kwamba imekuwa tumeipokea vizuri kwa sababu ni shule ambayo inayotupunguzia, kwa sababu zamani ilikuwa tunatafuta shule kama hizi za Kiingereza, wengine tulikuwa tukihangaika na kuzunguka maeneo mbalimbali kwenye wilaya yetu na hasa hatimaye mkoa wa Dar es Salaam na hata kupitia kwenye mikoa mingine.
Nyuma yake aje Sinyorita Josephat Kagaruki. Nyuma ya Sinyorita aje Bill Robinson Mongoka.
Kwa siku ya leo kweli tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametupatia majengo ya shule hii, ni majengo ya kutosha Na kama mnavyoona wenyewe kwamba ni majengo ambayo yamejitosheleza, ametupatia walimu ambao wameajiriwa na serikali, na sisi sasa kama shule kwamba tukio hili tumelipokea vizuri.
Nyuma yake Ashwayana
Mimi kama mwenyekiti wa shule, kwanza huwa sianzi na watoto. Mara nyingi sana huwa ninakuwa na darasa la wazazi kuonyesha kwamba ni jinsi gani, kuwaelekeza kwamba jinsi gani wanapaswa kuishi na familia zao, jinsi gani wanapaswa kuwachunguza na kuwaangalia kwa kina watoto wao. Hilo ndo la kwanza, kwa sababu mzazi asipokuwa makini, mtoto hawezi kuwa makini. Kazi ya kumlea mtoto ni kazi ambayo imegawanyika katika mafiga matatu: mzazi, mwalimu na kamati. Hapo ndivyo tutatufanya kwamba watoto wetu tuweze kuwalea mapema. Kwa hiyo huwa tunakuwa na michezo aina mbalimbali kuwafundisha hata watoto, kuonyesha kwamba wakishika hapa ni mgongo, wakishika hapa tumbo, wakishika hapa ni pua, lakini wakishika pia maeneo ya nyuma ni maeneo ya makalio, kazi yake ni nini? Huwa tunawaelekeza hivyo ili kuweza kuwajenga. Na mbele wakishika tunawaelekeza kwamba huku faida yake na kazi yake ni nini. Hivyo ndivyo tunavyosaidia kuwajenga watoto na wazazi kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Mwalimu Eliza Modestus Mbeya, ni mwalimu mkuu wa kwanza katika hii shule ya Mikwambe English Medium Pre and Primary School. Kimsingi shule hii imeanza mwaka huu Januari 8, 2024 ikiwa na wanafunzi 759. Kimsingi shule inaendelea vizuri, pamoja na kwamba ilikuwa sio kazi rahisi kuanza au kuanzisha taasisi, kwa sababu kiukweli kabisa tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu hii shule imejengwa kwa fedha za serikali kuu kutoka mikononi mwake. Kwa hiyo kwa halmashauri ya Temeke hii shule imekuwa ni shule ya pili. Tunaye ile kule Mivinjeni, lakini shule hii ni shule ya pili, pamoja na kwamba kuna shule nyingine pale Chang'ombe, lakini shule hiyo iko chini ya chuo kikuu. Kimsingi mafanikio yapo ni makubwa sana. Wazazi, wanajamii wameitikia shule, wamependa, na hata tulipokuwa tunafanya usahili tulikuwa na wanafunzi wengi sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu, shule imejengwa pamoja na kwamba haina uzio, lakini pia ina madarasa ya kutosha kwa kuanzia. Lakini kutokana na wingi wa wadau wanaokuwa wenye uhitaji wa elimu mahala hapa, inaonekana kabisa kwamba kutakuja kuwa na ugumu sana kuendesha, kwa sababu madarasa yatakuwa madogo. Kwa hiyo rai yetu kwa serikali kuu au kwa Mama Samia Suluhu Hassan, ikiwezekana shule hii iendelee kupatiwa madarasa, na ikiwezekana madarasa haya yawe ya mfumo wa ghorofa, kwa maana ya kwamba yaende juu ili yasimalize nafasi, kwa sababu eneo ni kubwa, lakini madarasa ya mwanzo yalijengwa kwa mtawanyo. Kwa hiyo rai yetu ni hiyo, tunaomba miundombinu iongezeke, tujengewe fensi. Hiyo fensi ni changamoto kubwa sana ambayo inatukabili, kwa sababu sasa hivi jamii zetu ziko kisayansi zaidi. Wazazi tena hawana zile nguvu za kumanage watoto, labda kuto kushare mambo ya kisayansi, kwa mfano labda kuangalia TV, kutumia smartphone. Watoto wanatumia smartphone bado wadogo sana, wanaangalia TV, channel mbalimbali, mambo mengine hawataki kuangalia, lakini wao wanaangalia. Kwa hiyo kuwepo katika mazingira ya kufensi watoto, kufensi shule, itatupatia credit kubwa sana, na watoto wetu watakuwa imara sana katika taaluma.
Punguze kidogo sauti kidogo.
Changamoto hizi zipo na sasa hivi ziko kwa asilimia kubwa sana, lakini sisi hapa shuleni tuna clubs za watoto tuseme, lakini pia tuna clubs za tuna vikao pamoja na wazazi kupitia kamati ya afya ya kuweza kuwaelekeza watoto, kwa sababu kila mwezi tunakuwa na baraza la watoto na wakati mwingine afisa afya anakuja kuelekeza namna ambavyo, ndio maana tuna hiyo kauli mbiu tunasema watoto tuseme, wanaimba wimbo wenyewe, mmoja anaonyesha kwa vitendo Unaonyesha kama ukishika hapa anasema don't touch, don't touch, don't touch. Kwa hiyo watoto wenyewe wanajua kabisa kwamba wanapokutana na mtu ambaye sio sahihi, wanajua kwamba huyu mtu sio sahihi. Kwa hiyo tuko pamoja kushirikiana na wazazi kukuwa na hizo klabu, watoto wenyewe wanakuwa na kauli mbiu, wanatambua kwamba kukiwa na mustakabali huu basi mazingira haya yatakuwa sio mazuri.